It's an open talk, right?
Ndo ni open, nataka unitajie nchi moja ambayo Waislamu wamekaa wakasema sisi tunapiga Wakristo. Niambie moja.
Sorry, let me not go to that. Asante.
See, not to go because the truth ni kwamba hizo nchi ambazo kwamba unaona kuna vita ni Islamic countries, they are fighting between themselves, not towards the Christians. Kwa hiyo it's their political war. Vile hapa Kenya 2007 watu walipigana, kwani utasema ni mambo ya dini? Ingekuwa nchi ya Kiislamu wangesema angalia Waislamu wanapiga nini? Lakini ikiwa Wakristo, nyamazia. Hakuna. Kwa nini Muislamu hawezi akapiga Mkristo? For what gain? What will we gain if we fight you? Mtume mwenyewe baada ya yeye kuanzisha dini, watu wake wote walikuwa si Waislamu, wote aliwasilimisha. Sawa. Abubakar alikuwa next yake kama huyu, alisilimu. Omar alikuwa karibu na yeye, alisilimu. Nani alikuwa karibu na yeye, alisilimu. Mpaka the whole of Arabia wakasilimu. Je, angekuwa anawapiga kuwaua, angesilimisha nani? Now today we sema tunapiga Wakristo tuwaue. Haya, alafu tuna gate nini? Nani atasilimishwa? It's not our concept. What does the Holy Quran say? The Holy Quran say in chapter 2 verse 256, there is no compulsion in religion.
Bibi na bwana, yeye anaenda hii kanisa na huyu anaenda hii kanisa. Sasa hiyo ndio shida inakuanga.
Kwa ufupi unajaribu kutuambia hivi, na kwa wale ambao kwamba hujua watu wanatusikiliza, kwa hiyo usiongee rafu. Unajaribu kuongea hivi kwamba unaweza pata kwa nyumba bwana ako na kanisa yake, bibi kanisa yake na watoto kanisa yao.
Sasa kwa hivyo sasa ndio mimi nashindangwa kwa nini mambo inakuanga hivyo, watu kwa nini wasiende kwa kanisa moja wote?
Wakorintho wa kwanza 11:17. Rafiki yetu anasema kwamba yeye hajaenda kanisa siku mingi, ameona kuna utengano sana kule.
Kwa hiyo pia imekuchanganya mwenyewe.
Na hiyo ni utabiri ilikuwa imezungumza kwa hii kitabu. Hebu isome kwanza.
Inasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Unajua maana ya faraka? Yaani utengano. Unaona? Yaani watu wanatengana huyu.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine tena ambayo tumekuja hapa kwa lengo tu lile lile la kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika area ya Umoja 3 ambapo sana huwa tunafanyia hii dawa yetu mtaani. Na vile vile ningependa kukumbusha kitu kimoja kwamba tunapokuwa tunafanya kazi hii na tunapokuwa tunafanya mijadala na hii, huwa lengo tunapenda kufanya ni kwa ajili ya kuwaeleza watu wa Mungu wajue maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapenda pia vile vile kutumia njia ya amani kabisa. Ni njia ya amani, njia ya kuelewana, njia ya dialogue, njia ya peace. Ni tunaifanya in a peaceful way kwa sababu hatutaki malumbano, hatutaki kukejeli mtu, hatutaki kudharau mtu. Lazima tuwe tunafanya kitu kwa njia ambayo kwamba ni ya kuridhisha kila pande zote. Waislamu waridhike namna vile dawa inafanyika, na vile vile Wakristo wasione kama labda kuna mtu ambaye kwamba anaingilia katika dini yao. Na kwa hiyo wote ambao kwamba wako area ya Kenya mnakaribishwa kabisa. Na vile vile tukiingia katika sehemu ya pili, tukiendelea na ahwali yetu, tukiendelea na dawa yetu. Namuona shehe wangu, mimi ni kwanza kwa majina ni Athman Abbas mnavyonijua kwa wale ambao kwamba mnanifuatilia, na vile vile nimeandamana na shehe wangu hapa Sheikh Bashir Muhammad ambaye tuko naye siku hizi kila mara katika dawa mtaani tunafanya naye vile vile. Na leo vile vile pia tuna bahati tumetembelewa na rafiki yetu anaitwa Maxwell. Kwa hiyo namsalimia. Ni mwalimu katika shule.
ambaye atawasalimia kidogo, ajibrief kidogo shule ambayo kwamba anafundisha. Alafu sasa tuingie katika awamu ya pili, katika sehemu ya pili ambayo ni kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia vitabu vyake ambayo ni Qur'ani, Taurati na Zaburi na Injili kwa njia ya amani, in a peaceful way, in a peaceful dialogue. Kwa hiyo namkaribisha kwanza wasalimie, kisha Sheikh Bashir awasalimie, alafu tuingie sasa katika sehemu ya pili. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana.
Haya, hebu wasalimie kidogo watazamaji pale wanakufuatilia, na nafikiri ndio mara ya kwanza unakuja katika chaneli yetu.
Kweli.
Kwa hiyo wanangependa kujua jina yako, wangependa kujua we ni nani, kazi yako, alafu sasa ndio tuingie katika sehemu ya pili.
Asante sana. Na wasalimu kwa jina la Mungu. Naitwa John Maxwell. Nafurahia sana kuwa nimekaribishwa huku na rafiki yangu Bashir, who is also my student. And niko huku not as a religious person but a spiritual person. So I'm basically here to learn much about from my brothers and also to share what I think about the scriptures and other books. Thank you.
Okay, sawa. Karibu sana. Na vile vile niko na shehe wangu hapa ambaye vile vile tumetembea naye, vile vile wacha wasalimie na vile vile awatambulishe. Kwa hiyo Sheikh Bashir, introduce yourself in just a minute, who you are and your name, what you are doing, where you are from.
Naam Sheikh, salimia mzee wetu. Tuko na mzee wetu hapa.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salatu wassalam ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Bashir Muhammad. I'm visiting in Kenya temporarily, but I do da'wah with Sheikh Abbas. So, okay, we'll go into a little bit discussion based on what we talked about. So far, I have explained to Maxwell, actually, you work in, can you reinstate where do you work?
All right, all right. Sorry to have left that one out. I'm actually a teacher of English at Rotana College. It's my line of profession, so it's one thing that I'm passionate about. Thank you.
Okay, great. So I actually go there myself and as a learning languages. Thank you. So let's get into it. Basically, I have explained to you this, the basics about Islam, the five pillars. That's the foundation. And also the small definition, one of the chapters, the sincerity, chapter 112, Surah Ikhlas, basically the four verses regarding God and its definition. So basically that portion, do you agree or do you disagree?
About the definition of God, right?
Yes. The four verses of the I've explained to you. Those verses of this small chapter of Ikhlas. Do you agree on those verses or disagree?
I don't have any contradicting point about them. Yeah, I agree with them.
You agree.
Yeah.
So basically this is actually a definition of Almighty.
Yeah.
So basically if you agree, that's good. Second part is the Ayatul Kursi, the verse of the throne, and defines that, the power of God.
Yeah.
So it mentions many points.
Yeah.
Almighty doesn't have a quality of a human, and He is in control of everything.
Yeah.
There's nothing escapes from Him. There are many things mentions. Since you have read this long verse, do you agree or you disagree or you have some doubts?
Yeah. About the second part of it, the throne verse.
Basi tupe dakika 5 10, sikiliza mwalimu
Yes.
I've read it and I've gone through it.
wetu pale. Kwa kuna mambo moja mbili tatu ningependa pia nikuongeleshe ujue kwa nini mbona hujaingia deep nini na kwa hiyo ni Muislamu, ulikuwa umesilimu?
I don't see any contradicting point because in as much as I'm not quite a keen reader of the holy books, but I've seen they are more or less the same. So I don't have to contradict anything about it. Thank you.
So basically you agree.
I do. I do.
Okay.
I do.
That's good. Okay, third part is the ayah that, or the verses talking about the what the believers should believe. Basically. So this one actually is stating that what Muslims believe, that we believe all the messengers equally, including Abraham, Ismail, Isaac, Jacob, and descendant of him, Moses, Jesus, peace and blessing be upon them all. So now, This verse is also stating that as Muslims, we don't distinguish, we treat them equally. So basically, you agree on that as well.
Of course, but there was a point about I'm just having a question. I'm not okay.
Okay, read it again.
Say, O believers, we believe in Allah and what has been revealed to us, and what was revealed to Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, and his descendants, and what was given to Moses, Jesus, and other prophets from their Lord. We make no distinction between any of them, and to Allah we all submit. I'm having a question about the very last one. We make no distinction between them. I think them means the prophets, right?
Yes. That means all the prophets are equal in the sight of God, and we treat them equally. There is no one is less than the other. They're all equal.
Mm. Well, by nature, I'm born in Christianity, in a Christian family, but growing up, I've been more of a spiritual person. I don't want to identify myself with any religion because I believe, and it's also true that religion is the basic of disunity in the world. Yeah. So, and I'll ask you, based on the last one, if we are making no distinction, then what makes Prophet Muhammad greater than Prophet Isa?
Okay, that's a good one. So the prophets, they used to come in different time. So we do believe these prophet who come, Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, before him, we believe in them, that they have come before him and deliver message, same message. So because we believe in them doesn't mean that the verse is indicating that we treat them equally. But at the moment, we believe in that Muhammad as a prophet in the last time, you know, as he's the seal of all prophets. So this verse is actually encouraging us to believe the previous messengers and also Prophet Muhammad to believe in him. Now, this is just indication is for us to follow. So do you accept Prophet Muhammad as a messenger, one of the messengers, or do you have some questions?
Of course, I believe that he is one of the messengers, but in terms of ranking, that's where my question still stands.
Okay. So in Islam slightly different from the Christianity, because we don't believe in the prophets, make mistakes, major mistakes, like, because they were the examples.
Hmm? Yeah.
So basically, they were the examples and they were the chosen to guide people in their time.
Mm.
So in a sense of, in message-wise, they were preaching the same thing, monotheism.
Sure.
So basically, we believe in Prophet Muhammad as the last messenger. So let's go into the last section of this pamphlet.
Okay.
This is the five pillars of Islam.
Mm-hmm.
Number one is Shahada. There is no God, only God. And Prophet Muhammad is one of his last messengers. Okay?
Mm-hmm.
Now, second is Salah, to pray.
Mm-hmm.
Third is Zakah, to give charity to, you know, the wealth to the needy. Now, Saum, to fast in Ramadan, and there is a voluntary ones.
Mm-hmm.
Hajj, to go to the Mecca, one of the pilgrim to go, but if you can afford it. If you don't have the means, you don't have to. So these are the foundations, the five pillars Islam stands on.
Mm-hmm.
So how do you see it? I mean, do you see it as a, do you have any question or your opinion?
Well, I'm familiarized with Shahada. I don't know if that's the right pronunciation. Salah, Zakat, and Sam. But I'm not quite familiar with Hajj because I told you that I'm having a Christian background, so we have all the four, but we don't have the fifth one.
Okay. Okay, the last one is the Mecca. Actually, is mentioned in the Bible as well. Is a unity place to go perform. When you go there, we perform our prayers as we do here. We praise Almighty. It's just once a lifetime. If you can do more, it depends your economy.
Mm-hmm.
But if is you must do one time in a lifetime. If you can afford, that's the condition. Now, this place is it makes unity. When you go there, you will see Asians, Africans, Arabians, Caucasians. Everyone is there.
Many nations will come. So it will boost your morale, your iman, your belief.
Yeah.
But it's one of the things we must do in lifetime. Now, it is a unity, place for people to unite.
Yeah.
Now, so is the aim is to give you people basically, Almighty will forgive those who go there, and the essence.
Yeah.
So that's the, in a nutshell, that's the definition.
Yeah.
In Christianity, there is a verses that explain this particular place. Now, is this
Well, I'm having another question about Hajj. No, most of the students whom, actually not most, but all the students whom I teach are Muslims, and they tell me that if you get the chance to go to Hajj, then if you make a prayer there, if you ask anything to God, then it will definitely be granted to you, or rather, your sins will be washed away. So how significant is Hajj to the Muslim religion?
okay? So like I think I have mentioned that once people go there, that Almighty will forgive. There is a wash away. I mean, it will wash your sins, and it's also one of the pillars we must perform, based on if you can afford economically. So that's the condition. But it's not must. If you don't have it, you don't have it, the means to go. So basically, it's a unity. That's the place when we pray, we face the direction. So and we go there to perform the Hajj. So many elements there. But so far, the basics, the five pillars, you do agree or you disagree?
Okay, like I said, I agree on all of them apart from number 5 that I need to go and find out about it first.
Okay.
Thank you.
So basically, you have agreed. You have more pamphlets about science and some other things. So welcome, and Brother Maxwell.
Thank you, thank you.
Yeah.
Haya. Thank you, thank you, thank you. Maxwell, usiende mbali bado nataka kuongea nawe lakini kwa Kiswahili. Unajua sasa mimi hapa mimi naelewa zaidi Kiswahili.
Yeah. Kweli.
Hey, Kizungu nilisoma mpaka standard 4.
Hamna shida.
Kwenda mbele nikaona no kibao imeandikwa no schools ahead. Sasa nikaona ala, kumbe hakuna shule, nikarudi nyumbani. Kwa hivyo nitaongea nawe Kiswahili tu sana.
Iko sawa bado.
Na kuna mambo kidogo ndakuuliza, naona umekubali mambo manne, bado moja unasema ya haji.
Ndio.
Tutaongea baadaye. Shika. Sasa rafiki yangu kwanza, unaitwa nani?
Aaron Maina Ngumbi.
Harun Maina. Asante sana. Mkristo sio? Kanisa gani?
Deliverance.
Wewe ni Deliverance. Haya, na rafiki yangu unaitwa nani?
Charles Mboro.
Charles Mboro. Kanisa gani?
Siendangi kanisa.
Kwa nini?
Eh? Hivyo tu.
Wewe uliamua tu kanisa ikae?
Naonanga kanisa ni kaa utengano yani.
Eh.
Eh.
Yaani kama watu wanagawanyikana.
Nikawa nagawanyika bado.
Oh. Hiyo ni utabiri ilikuwa imeandikwa kwa ile kitabu.
Oh.
Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 11:17 inasema ndani ya kanisa kuna utengano sana. Na wacha okay, nisiongee kwa kichwa wangu. Mwalimu Hassan, hebu msaidie Biblia kidogo. Nioneshe huyu rafiki yangu kitu hapa. Sasa umeniambia unaitwa nani?
Aaron.
Aaron. Aaron, hapa sisi ni Waislamu. Nisikilize vizuri Maxwell, eh? Na Waislamu tunawaita watu katika njia ya Mungu. Tumejitolea tuje barabarani tuongee na watu kama nyinyi. Nifungulie ile Wakorintho wa kwanza 11:17. Na sababu ya hivi ni kwamba kwa muda mrefu hatutangazi dini yetu. Watu wako na maswali mengi sana juu ya Uislamu. Na mimi naamini uko na swali moja au mbili au tatu. Na naamini pia rafiki yangu ako na swali moja au mbili ama tatu juu ya Uislamu. Na pia Maxwell pale naamini uko na maswali. Kwa hiyo ndio tuwapatie chance ya maswali mzungumze. Na katika kujibu tutatumia Quran, tutatumia Biblia pia. Sawa eh? Lakini tunatumia maneno mazuri na lugha safi. Ndio condition tu. Tusitukane mtu ama tusiudhi mwingine, ama sisi tusitumie maneno ya kuwaudhi nyinyi na nyinyi pia msitumie maneno ya kutuudhi. Iwe tu ni mazungumzo ambayo kwamba ni ya nini? Ya dialogue, kwamba is a peaceful dialogue kwa njia nzuri ya kiutu uzima, sio? Kwani Waislamu na Wakristo hawezi kaa chini wakaongea tu vizuri? Si wanaweza?
Wanaweza ongea.
Maxwell, wewe ndo mwalimu na shule si unafundisha mixed ama unachagua?
Shule wote ni Waislamu.
Wote?
Wote Waislamu hata mmoja.
Hakuna Mkristo? Kwa hiyo shule unafundisha ni Waislamu tupu?
Ndio Waislamu tupu.
Ah.
Kabisa.
Basi haina shida. Lakini ushatangamana na Wakristo sehemu mbalimbali.
Kabisa, mara mingi jua hata kwenye familia ni Wakristo, ila mimi ndio standalone peke yangu.
Hiyo shule unafundisha inaitwaje?
Rotana College actually the best in Eastleigh.
Okay.
Yeah.
The best in Eastleigh.
Kweli Rotana College ndio mzuri sana Eastleigh.
Okay.
Yeah.
Ah, basi sawa sawa, vizuri. Sasa karibu leo tusikilize kule mnafunza nini?
Tuko na computer courses, tuko na English as a second language, tuko na mingi, tuko na public speaking na zinginezo.
Okay.
Asante.
Ah, vizuri, tutakuja kutembea huko pia siku moja.
Asante.
Kwa hiyo college. Sasa lakini sasa nikija huko labda nitapata tu ndo Mkristo peke yake. Ndabeba Qurani alafu nije nayo kule, usijali. So, nisome kwanza Wakorintho wa kwanza 11:17. Rafiki yetu anasema kwamba yeye hajaenda kanisa siku mingi, ameona kuna utengano sana kule. Na hiyo ni utabiri ilikuwa imezungumza kwa hii kitabu. Hebu isome kwanza.
Inasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Unajua maana ya faraka? Yaani utengano. Unaona? Yaani watu wanatengana, huyu hako Catholic. Sasa wewe huwezi enda kanisa ya huyu. Huyu hawezi kuja ya huyu. Na wewe huwezi enda ya Maxwell. Ushaona? Na sijui ni kwa nini, na mnasema wote mwongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini sisi sahihi. Kwa mfano nimeenda kutembelea rafiki yangu Bashir Eastleigh. Sawa? Any mosque ambayo kwamba iko pale nitaingia. Bashir akisema atoke Eastleigh aje anitembelee kule Komarock. Any mosque ambayo kwamba iko karibu imefika time ya prayer ataingia. So sisi hatuna hiyo maneno. Sisi msikiti ni msikiti, watu wanaenda kuabudu Mungu mmoja na matendo yetu yote ni moja. Lakini sasa huku kwenyu sijui kuna shida gani? Labda mnaweza kutuambia. Huwa kuna nini? Mbona hamwezi kuwa pamoja?
Hatuwezi kuwa pamoja juu sasa unaona kila kanisa iko na kila mtu anafikiria mambo ya kanisa yake.
Kwa hiyo kila mtu anafikiria mambo ya kanisa yake. Kwa hiyo kule hakuna kuongozwa na Roho Mtakatifu huko.
Sasa ndio nashindangwa hiyo mambo.
Any mosque ambayo kwamba iko karibu imefika time ya prayer ataingia. So sisi hatuna hiyo maneno. Sisi msikiti ni msikiti, watu wanaenda kuabudu Mungu mmoja na matendo yetu yote ni moja. Lakini sasa huku kwenyu sijui kuna shida gani? Labda mnaweza kutuambia. Huwa kuna nini? Mbona hamwezi kuwa pamoja?
Hatuwezi kuwa pamoja juu sasa unaona kila kanisa iko na kila mtu anafikiria mambo ya kanisa yake.
Kwa hiyo kila mtu anafikiria mambo ya kanisa yake. Kwa hiyo kule hakuna kuongozwa na Roho Mtakatifu huko.
Sasa ndio nashindangwa hiyo mambo ya pata bibi na bwana, yeye anaenda hii kanisa na huyu anaenda hii kanisa. Sasa hiyo ndio shida inakuanga.
Kwa ufupi unajaribu kutuambia hivi, na kwa wale ambao kwamba hujua watu wanatusikiliza, kwa hiyo usiongee rafu. Unajaribu kuongea hivi kwamba unaweza pata kwa nyumba bwana ako na kanisa yake, bibi kanisa yake na watoto kanisa yao.
Sasa kwa hivyo sasa ndio mimi nashindangwa kwa nini mambo inakuanga hivyo, watu kwa nini wasiende kwa kanisa moja wote?
Kwa hiyo hii pia imekuchanganya wewe mwenyewe.
Hiyo ndio inanichanganyishanga.
Maxwell, wewe unasemaje kuhusu hii issue?
Mimi naona issue maybe ni ubinafsi na watu kujaribu ku sijui neno lenyewe kwa Kiswahili, but yani watu wanajaribu kuwa na ranks. Hii kanisa ina perform better than hii nyingine. So na watu kuna mashindano.
Kama mashindano.
So hiyo nadhani ndio shida kweli.
Okay. Kwa hiyo shida ni mashindano baina ya makanisa, kwamba hii kanisa is better than that one. Okay. Mbona msio Waislamu basi? Huko hakuna hii mambo. Kwa sababu kweli ukileta mambo ya ushindano lazima kutatoka dhehebu dhehebu. Lazima kutatoka njia mingi. Lazima watu watatengana. Kwa sababu kila mtu anajaribu. Wajua binadamu ameumbwa na kitu kimoja. Binadamu ameumbwa na ile kutaka kuwa the best. Kwa hiyo competition itakuwa high na lazima kutakuwa na domination kama hizo. Okay, Biblia ilikuwa imetabiri. Rafiki yangu, wewe unasema umeacha kwenda kanisa kwa sababu ya mambo kama hayo. Huyu bwana ametoa sababu, anasema sababu ni kwa sababu kila mtu analeta idea yake. Rafiki yangu ambaye ni mwalimu pale amesema ni kwa sababu ya ile ya mashindano. Ah, vipi? Mambo? Ah, karibu sana. Naona umeamua. Asante, karibu sana. Leo niko na wageni wengine wapya. Huyu rafiki yetu tumekuwa naye last week. Na pia anasema ni mfuasi wangu mkubwa sana. Lakini karibu sana.
Sasa rafiki yangu, umesikia hizo sababu imetolewa na huyu na imetolewa pia pale na mwalimu. Sawa? Sasa nafasi ni kwako. Wewe unaamuaje? Kwa sababu ya vitu kama unaamua sasa ndio utakaa kando kabisa, ama uko na mpango gani baada ya kuwa, unajua kwa sababu mtu lazima uwe na plan B, ama sivyo? Sio? Lazima mtu uwe na plan B. If sasa hii imetokea issue imefanywa umestop kwenda, what's your next move? Nini plan yako after hapo?
Kwa sababu bado sijaamua.
Hujaamua.
Sijaamua bado.
Okay. Na unafikiri ni how long? Umejiwekea period ya kuamua ama?
Sijaweka period. Sina period.
Hebu nikuulize swali la msingi na rafiki zetu wasikilize. Unafikiri kwa nini Mungu ametuumba? Why has God created us? Kwa nini? Ni sababu gani Mungu ametuleta kwa hii ulimwengu?
Kwanza ndio to multiply the world. Tumtukuze bado. Na tuishi kama yeye.
Ndio sababu ametuleta. Kwanza rafiki yangu, hebu chagua hapa zile hauna. Unajua una mingi hapo. Chukua mbili tatu. Si ulipata kitabu last time? Chagua hapo mbili tatu na pia upe rafiki yangu pale. Mwalimu tutampa. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Quran, only in the Holy Quran, nowhere else. Sawa? Anasema the reason ya yeye kutuumba. Kila kitu iko na sababu. Hata wewe ukienda shule uko na sababu. This is a teacher. Mwalimu akifundisha wanafunzi yako na malengo. Sawa? Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya sports.
Wewe ni sports. Huyu kwa kazi yake ako na malengo. Rafiki yangu maisha yake na kazi yake na shughuli zake yako na malengo. Sawa? Na wewe pia kwa kazi yako na maisha yako lazima uko na malengo. Unajiambia 2025 I will achieve this. Sawa? Ama nafanya hii because I want to get this. Mungu naye ametuumba sisi with a purpose. Sio only to multiply. Kwa haya tukikuwa wengi alafu inamfaidisha nini? Again anything. Na ikiwa itabaki mtu mmoja kwa hii ardhi pia lose anything. Ushaona eh? There is a reason ambaye amespecify in the Holy Quran. Anasema katika sura ya 51 aya 56 anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anasema wanadamu wameumba na sababu na lengo ni kwamba wafanye ibada. Yaani sisi tuko hapa kumwabudu Mungu, nothing else. Sijui ushanipata mwalimu? Rafiki yangu umenipata? Eh?
Kumpa utukufu.
Kumwabudu.
Ndio.
Yeah. Maana tukisema ibada ina makusanyiko ya mambo mengi. Kutoa sadaka ni ibada. Kumpa Mungu utukufu ni ibada. Kufunga ni ibada. Kusali ni ibada. Kusaidia maskini ni ibada. Yaani ni neno ambayo inakusanya maneno yote mazuri na matendo yote mazuri. Hiyo ndio ibada. Ushaona eh? So hiyo ndio lengo. So ukifanya hayo maibada vizuri, ni nini unapata? Sasa Mungu naye ame promise kwamba wakati utakapofanya ibada vizuri kwa kuifuata Quran, sawa, kuifuata Taurat, kuifuata Zabur, kufuata Injili, kufuata vitabu zake. Ikiwa utafanya ibada kufuatia vitabu zake, ana reward ambaye atakupatia. Ni nini? Ni nini hiyo reward?
Adhani jana.
Exactly, Janna ama paradise. Si ushajua? Paradiso tunasema janna. Si tunasema pepo. Kiswahili ambaye ni janna ama paradise. Hiyo ndio reward ambaye mtu atapata ikiwa atafanya vizuri akae katika ibada. Na ikiwa utaacha ibada, sasa useme mimi najikalia tu, sitaki mambo ya ibada. Ni nini unapata? Wewe ndio unaenda hasara, utaingia ina loss. Kwa nini utaingia ina loss? Kwa sababu wewe siku ya mwisho unaingia katika moto. Tushaelewana? Kwa hiyo usikae tu ukasema mimi ninakaa. Wewe hauna mkataba na Mungu. Nasikia rafiki yangu, utasoma tu baadaye, nataka unisikilize. Hauna mkataba na nani? Na Mungu. Lazima ufanye decision sahihi. Ima uamue nataka kuingia nifanye ibada nimwabudu Mwenyezi Mungu. Na njia sahihi ya kuabudu Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo ameitaja kwa Quran pali mingi. Na anasema anayetaka dini isiyokuwa Uislamu Mungu hatakubali. Baada ya Muhammad amekuja, dini inatambulika ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi lazima tujue. Ushapata rafiki yangu? So uamue mapema. Usiseme kwamba unajipea muda ambaye hujui ni muda. Kesho hujui.
Wewe unajua unatembea hivi unaona uko sawa, labda uko na matumaini kuishi miaka 50 na Mungu ako na plan na wewe umtembelee kesho. Ama nadanganya?
Inafanyika, zinafanyika. Ni kweli.
Sinafanyika. Watu ngapi tunaona hai sahi na the next minute unasikia kwamba hayuko, amekufa? Ni wengi. Wengi sana. Kwa hiyo ufanye uamuzi. Sawa. Before niende sasa, ningependa kuwapatia chance ya maswali. Rafiki yangu, habari gani? Naitwa nani?
Naitwa Mr. Amos.
Mr. Amos.
Hey.
Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Kanisa gani?
Mimi na hudumu hii Life Bedesaya.
Okay.
Yeah.
Haya, karibu. Na rafiki yangu unaitwa nani?
Austin.
Austin.
Yes.
Mkristo.
Yes.
Kanisa gani?
SDA.
Wewe ni Msabato?
Eh.
Kwa nini uendi Jumapili?
Hiyo ndio siku yangu ya saba.
Ni siku yako ya saba. Mimi siku yangu ya saba ni Wednesday. Naweza abudu?
Eh. Unaweza?
Ndio Mungu alisema kweli?
Mungu ana saa yake ya kuabudiwa anytime.
Oh, kwa hiyo wewe mwenyewe unajua Mungu hana time na unaendanga na umechagua Jumamosi.
But si umejua hiyo saa ni sheria ya kidini, lakini mimi kwa sheria yangu mimi namwabudu kila siku.
Na okay, kwa sheria yako na kwa sheria ya Mungu.
Anytime, anywhere. Kwa sheria ya Mungu inapaswa abudiwe kila siku.
Na wewe kwa nini ukachagua Sabato peke yake wakati sheria ya Mungu aabudiwe kila siku?
Si mimi nimechagua, ni sheria ya dini.
Ah, wapi dini imechagua abudu Mungu Sabato peke yake? Hiyo sema umejiwekea, lakini usiwekelee dini. Ukisoma Luka 18:1 inasema kwamba imempasa kumwabudu Mungu siku zote. Every day. And that's why Muslim we go to pray 5 times in a day. Mara 5 kwa siku tunaenda kuabudu Mungu kwa sababu Mungu amesema aabudiwe kila siku. Na sisi tunamwabudu kila siku mara 5 kwa sababu ndio vile ametufundisha katika Qur'an. So wewe ukingoja mpaka Saturday ati ndio muabudu Mungu, haya hapo katikati ukikufa zile dhambi zinaenda wapi? Unaona shida eh? So nani ako na maswali? Haya. Nani ako na rafiki yangu ndio hujaongea. Leo uko na maswali gani? Najua umekuja na maswali lazima. Siku ile kwanza kuna kitu tulikuwa tumeacha katikati. Ilikuwa nini?
Siku ile wacha nifikirie nitakujibu.
Ufikirie utajibu. Au usingoje twende ndio useme sasa nataka kuuliza. Na mwalimu, do you have any question?
Just a question.
Huh?
Niko tu na swali moja. Hope itachukuliwa positively.
No problem.
Nimekuwa nikiuliza mara mingi though sijaipata jibu. Kwa nini katika dini yetu ya Uislamu tunakuwa so extreme? Ndio, hiyo ndio swali sijaijibiwa.
Extreme in what?
Sijui kama Bashir unaweza eleza.
English.
Why is the Islam religion so extreme?
Can you explain more details? What do you mean by that?
The consequences.
Like which area?
Aha. For example, tuseme mimi ni Muislamu, nikuwe Mkristo tena nibadilili nikuwe Muislamu. Sorry. Suppose I am a Muslim, then I convert to Christianity, then I come back to Islam again. Then we as human beings, we can take the chance to deal with him instead of letting God punish him.
Okay, I mean, if you mean if someone leaves the religion.
Yeah.
Okay, if someone leaves the religion, for example, you are in Kenya, you come to Islam, you practice somehow, you left. There is no consequence in this right now in Kenya. If, for example, if you come to Islam and you practice and somehow you left, there is no consequence except Almighty. You have a consequence against Almighty, will punish you, for example, in a year after. But as far as society, you are living in a secular society, there's nothing really.
Okay, I'm going to explain extremeness in three versions. In the second aspect of it, tukienda kule Somalia, if you go back to Somalia, you'll find no church. No church. And I'll ask you, do you enjoy the freedom that you're receiving in Kenya?
Okay, your question is slightly, let me explain. Okay, there is no church in Somalia because the society is a Muslim. There's no need of a church.
Church is only needed when the society wants it. Mosque is like that. So as far as church or mosque, it depends on the society. If the society all Christian, there's no mosque. If the society is all Muslim, there's no church. If there's a mix, for example, in Ethiopia, there are churches, there are mosques, it's a mix. So that's the difference.
According to statistics, there are more than 5,000 non-Muslims living in Somalia. Expatriates, they work in Somalia, but they are not granted that freedom to worship. They cannot be allowed to set up their church and do their worship as it is done right here in Kenya. That was I was talking about the action of being extreme.
Okay, are you talking about the NGOs and stuff like that?
Yeah.
Okay, the NGOs, mostly they concentrated in one particular area within the country, and they actually have guards and military protecting them. They have things going on that we don't know really. So because of they're not native, and they are there for small temporarily. But if the society, if they come to the society and they start living within the society, there's a debate will be established. There's a different approach. But for now, the Christian, the small percentage who are in Somalia, they are temporarily there. They're not there for permanent, and they're not asking anything based on a church or anything like that.
Yeah.
So the question to speculate is, I don't think is worth it, because, for example, in Kenya, there's a percentage of Muslim and Christian, but in Somalia it's not like that.
Yeah.
So when the time comes, we will discuss.
All right. The last question, if you'll allow me, to Bashir. I don't know if you'll be in a position to respond to this. Across the world, in most of the Islam states, hope you know some of them.
Can you repeat?
In most of the Islam states,
Uh-huh.
in a number of Islam states, there are wars going on, and the wars are based on religion. They're trying to eliminate other religions. So that's the third aspect of extremism. Can you explain that?
Okay, these questions usually comes here. Now, there are many Muslim countries, for example, in Indonesia, Malaysia, Pakistan, basically Tunisia, Morocco, many Muslim countries, Turkey, Albania, Azerbaijan, Kazakhstan, a lot, almost 22.
Afghanistan.
Only a few countries are in turbulence, and there are some political issues going on. So you cannot generalize based on 3 or 4 countries and compare to 12, 15 countries at peace. How many countries are at war or who are Christians? What's going on in Ukraine? But usually in a discussion like this, we usually don't talk about politics and stuff like that.
Yeah.
So we usually concentrate on monotheism and the basic of Islam and stuff like that. So what do you see in Islam that you think is that draws to you? What draws you? Is there anything that really you pay attention to Islam that you think of as a positive? What draws you to Islam?
Of course, there are a number of positive aspects of Islam. I don't know nothing about the negative side of it because I've not read much about it, but I think some of the positive aspects of Islam is the dressing code, jinsi wanavyojivaa. Of course, hata kwenye Biblia maandiko yanasema, I cannot, siwezi sema the real verse, but the same way Muslims wanna dress, that's way the Christians should also dress. But I really like how you become extreme with it, like you take it as part of your lifestyle. I like that. And your dedication to prayers. See, even if there is a meeting, then Muslims can stop the meeting, then go for prayers.
Exactly.
So that's a kind of respect and a sort of dedication. I like the two aspects. Thank you.
Okay. Na kuna swali ningependa kuuliza, ulikuwa umeongea na ule kidogo ambayo umeleta. Unajua sasa ile umeongea nikakuwa na swali moja hapo. Wewe unasema kama mtu akiwa Muislamu atoke katika Uislamu aingie katika dini nyingine, kwamba sisi Waislamu wenyewe tuna deal na huyo mtu, hatungoji Mungu a deal na yeye. Sijui umetoa maneno wapi, kwa sababu sisi tuna version tofauti. Sisi tunafuata Quran.
Yeah.
Sawa? Na Quran imeongea story tofauti. Quran imeongea story tofauti.
So sijui umeitoa wapi, labda utuambie.
Mwenzangu amenieleza kwamba ni swala ambayo ni political.
Nani amekueleza? It's not political. Mimi nakuuliza.
Yeah. Yeah.
If it's political mimi singekubali. It's not political. Wewe umeitoa wapi?
Kule Somalia wako so extreme.
Swali yangu, acha mambo ya Somalia, tuko hapa Kenya. Kwa sababu Muislamu ni Muislamu, awe Somalia, awe Kenya, awe popote, Muislamu ni Muislamu. Kitabu yetu ni moja, tunatumia lugha moja, sheria yetu na matendo yetu ni moja. Wewe umetoa wapi kwamba mtu kwa sababu huko huwezi toka, huko utatoka uende wapi?
Yeah.
Hakuna. Hapa Kenya ndio tuko mix, tuko Waislamu na tuko mix wa Kristo. Mimi nataka tu nijue ni wapi umeona Mkristo hapa Kenya, kwa sababu mimi najua wengi nimewaona ambao ni Waislamu, wametoka katika Uislamu na wameingia katika Ukristo, na tuko nao na tunaongea nao. Why is it that hakuna kitu imewafanyikia? Wewe umetoa wapi hiyo maneno yako?
Nimeeleza vizuri, mtu awe Muislamu akuwe Mkristo then arejee kwa Uislamu. Ndio.
Alafu how do we deal with him?
Kuna
Because you ulitaja kitu kama ku deal with him.
yeah, like the punishment is human based, but yeah, no, this a point,
How? How? Unajua there's something you're talking from your head.
yeah.
Na unajua when we use our heads, obvious tutapoteza watu wengi. That's why mimi nataka kitu ambayo kwamba iko na evidence. Ushasikia?
Nimesema
Kwa sababu unaposema hivyo ni utuambie mfano mtu fulani alitoka katika Uislamu akafanyikiwa hivi na Waislamu.
ndio, nimesema tumekuja for clarification.
Wapi?
Ndio.
Yeah.
Yeah, nimekuja for clarification.
Exactly.
It means hata venye introduction sema I'm not so much into it. So I'm here for clarification.
Oh, so you are not sure.
No.
Ah.
Nimeambiwa kwenye niko na wenye interact nao 100% wa Somali ni Waislamu na ni wao ndio wameniambia.
Oh.
So I'm here for clarification.
Sasa hiyo umeambiwa, we cannot take that.
Ndio. Yeah, ndio maana nimesema clarification.
That one, you know, that I cannot take because kusema nimeambiwa kitu katika hadithi yetu tunafundishwa na Mtume anasema kwamba naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qila wa qala, yani Mtume amekataza kwamba nimeambiwa mimi kitu, yani nimesikia kule na wewe ukasema, inamaanisha kitu ina evidence.
Yeah. Yeah. Haina evidence. Ndio maana tuna seek clarification.
Exactly. So subiri, so hapa hatufuati things ambayo kwamba ina evidence. That's rumors.
Yeah.
Kwa sababu Isli, wewe mwenyewe ni mwalimu Isli. If unaenda pale 12 Street kuna muhadhara pale dawa.
Yeah.
Pale kuna mtu anaitwa Pastor Ali. Pastor huwa anakuja pale kuuliza maswali.
Ali.
Huyu alikuwa ni Muislamu, akatoka, akaenda karitad, akafungua kanisa yake na mpaka tunajua kanisa yake. Siishaelewa? Mbona hakuna kitu tumemfanyia? Kuna mwingine alikuwa anaitwa Pastor Timothy. Sawa? Huyu Timothy alikuwa ni Muislamu, alikuwa full imam. So akawacha Uislamu akaingia katika nini? Ukristo. Anakuja mpaka 12 Street, anakuja kila mahali, anatembea na tumekutana naye kwa mikutano mingi na kila mtu anajua. Jina yake alikuwa anaitwa Said Awadh. Msikiti ambaye kwamba alikuwa mimi 2 months ago inaitwa Shibale in Mumias. Nimeenda mpaka ndani ya msikiti hiyo. Nafikiri clip iko kwa my YouTube channel. My YouTube channel inaitwa Abass Online TV. Unaingia pale, angalia kuna clip I don't know ilikuwa tarehe ngapi, but nimeita ziara ya msikiti wa Shibale. Yeye alikuwa ni imam pale, ametoka kwa hiyo msikiti. Na kila mtu anamjua, mbona hakuna kitu imemfanyikia? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaitwa propaganda. If you take it, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba zinatupwa so that watu wachukue Uislamu. Na ndio sasa inakuwa advantage ya sisi kukua mahali kama hapa. For clarification, kwamba mambo kama hayo si kweli.
Yeah.
Kuna watu wengi chungu nzima ambao hata mtu anabaki na jina ya Kiislamu na si Muislamu. Amefanyaje? Ameritadi. Quran inazungumza nini kuhusu issue ya mtu kuritadi? Sasa nikupe Quranic version. Quran ukisoma katika sura ya 3 aya 91, Mwenyezi Mungu anasema yule mtu ambaye kwamba ameritadi anapewa chance ngapi? Ngapi? Tatu. Hii chance tatu ni ya nini? Ni kwamba kuna mtu anaritadi anarudi katika Ukristo, tena anaona pale hapafai, anarudi katika Uislamu. Hiyo anakubaliwa kurudi katika Uislamu. Tena anakaa anatoka tena mara ya pili. Akitoka tena anaona Ni nini tena anarudi. Hiyo anakubaliwa. Sawa? Tena anakaa anatoka anaenda tena pengine katika Ukristo pale ingine. Tena anarudi. Sawa? Anapewa chance kurudi mara ngapi? Mara nne akitoka anaambiwa hakuna kurudi. Hiyo ndio kwetu. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio our stand, ndio mafundisho yetu. Andika chini 3:101, 3:91 Qur'ani. Ushanielewa? Kwa hiyo that's our side. Mtu anapewa chance tatu kama ametoka katika Uislamu, tunaenda tunaongea naye, tunafanyia kitu hicho kumlingania kama tunafanya hapa sasa hii. And then tukishamfanyia, pengine anaweza vutiwa akaguswa akaona pengine nilikosea. Akarudi, anakubaliwa. Mara ya pili akarudi, anakubaliwa. Mara ya tatu akarudi, anakubaliwa. Mara ya nne akitoka, wewe ni mchezo unafanyia dini. Kaa kule, enda unakotaka. That is Islam. The rest ambayo kwamba munasikia in social media inaitwa kupaka Uislamu matope, propaganda for people to hate Islam. Kama vile unasema oh, sijui unasikia nchi mingi hizi state sijui za Kiislam, people are fighting those are not Muslims. Wewe umetoa pia version. Nikwambia ati kuna wewe unaweza tajia nchi moja ambayo Waislamu wanapiga Wakristo.
It's an open talk, right?
Ndo ni open, nataka unitajie nchi moja ambayo Waislamu wamekaa wakasema sisi tunapiga Wakristo. Niambie moja.
Sorry, let me not go to that. Asante.
See not to go because the truth ni kwamba hizo nchi ambazo kwamba unaona kuna vita ni Islamic countries, they are fighting between themselves, not towards the Christians. Kwa hiyo it's their political war. Vile hapa Kenya 2007 watu walipigana, kwani utasema ni mambo ya dini? Ingekuwa nchi ya Kiislamu wangesema angalia Waislamu wanapiga nini? Lakini ikiwa Wakristo, nyamazia. Hakuna. Kwa nini Muislamu hawezi akapiga Mkristo? For what gain? What will we gain if we fight you? Mtume mwenyewe baada ya yeye kuanzisha dini, watu wake wote walikuwa si Waislamu, wote aliwasilimisha. Sawa? Abubakar alikuwa next yake kama huyu, alisilimu. Omar alikuwa karibu na yeye, alisilimu. Nani alikuwa karibu na yeye, alisilimu. Mpaka the whole of Arabia wakasilimu. Je, angekuwa anawapiga kuwaua, angesilimisha nani? Now today we sema tunapiga Wakristo tuwaue. Haya, alafu tuna gate nini? Nani atasilimishwa? It's not our concept. What does the Holy Quran say? The Holy Quran say in chapter 2 verse 256, there is no compulsion in religion. Hakuna kulazimisha mtu kuingia kwa dini. Mambo yote Mungu ameweka wazi. Hii ni mzuri, chukua. Hii ni mbaya, wachana nayo. Mtu akitaka kuwa Mkristo, well and good. Mtu akitaka kuwa Muislamu, well and good. Hakuna siku Mkristo ni adui wa Muislamu, hata siku moja ng'o, hakuna. Qur'ani yenyewe, one minute. Qur'ani yenyewe, sikia. Qur'ani yenyewe imeita Wakristo kwa jina mzuri. Qur'ani imeita Wakristo ahlal kitab, the knowledgeable people. Qur'ani imeita Wakristo an-Naswara, the people who helped, ama wale ambao kwamba walimpokea Yesu. Wakati Muhammad alipokuwa anapigwa na polytheists, wale wanaabudu masanamu, Muhammad aliwaambia endeni hapa Ethiopia. Why wakimbia Ethiopia? Sababu Ethiopia kulikuwa kuna mfalme Mkristo. Waislamu kakimbia kwa Wakristo na Wakristo wakawapokea. Tuko pamoja? Hii ni vitu hutaambiwa. The thing unaambiwa katika roho yako ili uchukue Uislamu, usiende karibu na hao watu, ukuwe with the wrong information about these people. Kama ulikuwa unataka kusilimu, usisilimu. That's what is happening. That's why nimekwambia it's an open discussion, usiogope kuuliza, kwa sababu ukiogopa hii vitu itakuwa inafichika na kuna watu wengi ambao wanatufuatilia hawataelewa. Ushanipata vizuri? Kwa hiyo Qur'ani imekataza. Qur'ani imeita Waislamu, imeita Wakristo ndiyo marafiki wa Waislamu. Quran chapter 5 verse 82. Sijui kwa nini uandiki, ungekuwa unaandika hizo verse. Hebu lete hiyo Quran. Hassan, njoo tusaidie hapa rafiki yetu kwanza. Ushaona? Imewaita marafiki. So wewe unaweza pigaje rafiki yako? Chapter 5 verse 82. So hizi vitu, it's because you don't read the Holy Quran, you don't know what the Quran says, so unaambiwa something that's opposite to the Quran, opposite to the acts of the Muslims, na wewe unaibeba tu. And that's why unaona wazungu ni watu wazuri. Wazungu wakiambiangwa kitu hawafuatangi, wanachukuanga kitabu wanasoma. Leo wanasilimu kusilimu. Makanisa ukienda UK inabadilishwa na kuwa misikiti. Hapa Kenya mtabaki na Ukristo, huku inaisha. Rafiki yangu utabaki tu na Ukristo.
Ungeamua mapema. Ushasikia rafiki yangu? Kwa hiyo lazima uelewe fact from fiction, propaganda from reality. Ukitaka ukweli wa Islam, go to the Muslims, ask the Muslim, they'll tell you the truth. But if you go to a non-Muslim, you ask him about Islam, he'll give you the opposite of Islam, the dark side of Islam, the bad side of Islam, the thing that are not there, ili wauchukie Uislamu. Narudi kwako swali. Mtu ni Mkristo, atoke katika Ukristo, kulingana na sheria ya Ukristo, huyu mtu hufanyiwa nini? So it means even though you are saved, you still have sins as Fidel Castro.
Yeah, that's why we normally pray frequently so that we get away from, we stay away from sins.
Okay, yes or no, you have sins or no?
Today I doubt if I have sins because I'm from church. Today I'm from church.